Kanisa lolote ukiweza kuwadhibiti vijana au kuwasaidia vijana wasiwe na tamaa ya zinaa, wasiwe wazinzi, wasiwe wanajichua, wewe tegemea unalo kanisa lililo hai. Ngoja nikwambie njia gani ambayo itakusaidia wewe kukwepa katika zinaa. Jambo la kwanza ni kujitenga na mazingira yote yanayosapoti zinaa. Wengi mnatamani muishi maisha matakatifu yasiyokuwa na zinaa, lakini unashindwa kuwa makini katika kujitenga na mazingira. Mwanadamu yoyote hubadilishwa na mazingira, kutoka kwenye tabia mbaya kuwa na tabia nzuri. Kinachomsaidia mtu kubadilika ni mazingira. Kutoka kwenye tabia nzuri kwenda kwenye tabia mbaya ni mazingira. Vivyo hivyo tamaa ya zinaa na zinaa yenyewe, ili uishinde, ewe kijana unayenisikiliza na kunifuatilia katika muda huu, kaa mbali na mazingira yanayosapoti zinaa. Kwa mfano, wewe ni mwimbaji wa kwaya, jitenge na mtu wa jinsia ya tofauti. Wewe mwimba kwaya, wewe ni mwalimu wa kwaya, ni mwalimu wa vijana, mwenyekiti wa vijana, ni mzee wa kanisa, ni mchungaji, ni shemasi. Mtu yoyote wa jinsia tofauti na wewe, kaa naye mbali, hata kama umeokoka kiwango cha juu sana. Kaa mbali na mtu wa jinsia tofauti na wewe. Mtu yoyote wa jinsia tofauti na wewe ni kama sumaku. Unapokuwa karibu na mtu wa jinsia tofauti na wewe, hajalishi kiwango chako cha kuokoka, wewe ni kama sumaku, chanya na hasi. Ukisha karibiana, lazima dhambi itawavutanisha, mnakutana. Maana yake mawazo yako, unavyokuwa karibu na mtu wa jinsia tofauti, mawazo yako hupelekea kuwaza zinaa, hupelekea kuwaza jambo la kijinga, jambo la zinaa. Ngoja nikwambie, ziko dhambi za kukemea na kumwomba Mungu, lakini ziko dhambi hata ukimwomba Mungu haziwezi kukimbia. Iko dhambi unashinda kwa sababu ya maombi, lakini kuna dhambi ambayo hata ukiomba, lakini kama mazingira haujajitenga nayo hauwezi kushinda. Ni pamoja na zinaa. Twende katika Wakorintho wa kwanza sura 6 na ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, ikimbieni zinaa. Nukta. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Sikia, Biblia inasema miili yetu hii ni hekalu la Mungu ambalo Kristo au Roho wa Kristo anakaa ndani yetu. Biblia inasema katika Korinto kwamba ikimbieni zinaa. Kwa nini ikimbieni zinaa? Kwa sababu ziko dhambi zingine kukwepa kuzishinda kwake ni wewe kuomba Mungu, lakini zinaa hata kama utaomba, lakini kama hujajitenga na mazingira hauwezi kushinda. Ndio maana nimekuambia jitenge. Na hatua ya kwanza ya kufanya uwe salama katika ujana wako, katika wokovu wako, jitenge na mtu wa jinsia tofauti na wewe. Mtu wa jinsia tofauti na wewe muone kama umeme. Wewe ni hasi, yeye ni chanya, au yeye ni chanya, wewe ni hasi. Mkikaribiana lazima kitokee kitu cha dhambi. Ukisogelea sumaku kwa sumaku, hasi na chanya vikikaribiana lazima vitanatana. Ndivyo ilivyo dhambi ya zinaa. Ukiwa na ukaribu wa jinsia tofauti yoyote, hata kama wewe ni mchungaji, ulikuwa na upako kiasi gani, hata kama wewe ni mhubiri, hata kama wewe ni mwenyekiti wa vijana, umejaa Roho Mtakatifu kiasi gani, lakini kama utakuwa na urafiki na watu wa jinsia tofauti, mjomba, andika umeumia. Dhambi ya zinaa haina urafiki na mtu. Dhambi ya zinaa haina urafiki wa mtu, hazina urafiki na mtu. Dhambi ya zinaa inakimbiwa. Kimbia katika macho kabisa hivi ya nyama. Kimbia, kimbia dhambi ya zinaa. Acha kukemea, acha kuomba. Dhambi ya zinaa ikimbie kwa macho meupe kabisa hivi, macho makavu, ikimbie zinaa. Nitasoma kuangalia katika, tasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 39 na ule mstari wa 10. Mwanzo 39 mstari wa 10. Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aonge naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Yule mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Huyu ni Yusufu, kijana ambaye alikuwa anapendwa na mke wa Farao. Wakati mke wa Farao anamuinda siku zote amtongoze, huyu Yusufu alikuwa anamkataa. Halafu alikuwa hampi nafasi ya kuongea na huyu mke wa Farao. Lakini Farao, mke wa Farao, kadiri anavyozidi kutafuta nafasi ndivyo ambavyo Yusufu anakaa mbali. Ikatokea siku moja Yusufu amebaki peke yake pale nyumbani, kabaki yeye Yusufu peke yake, hakuna mtu yote pale nyumbani, kasoro mke wa bosi tu ambaye ni mke wa Farao. Kwa wakawa watu wawili, Yusufu na mke wa Farao. Wakati huo mke wa Farao anamuinda Yusufu, kwa akaona hii nafasi ni nafasi nyeti ya kumkamata huyu kijana, akamshika nguo Yusufu, lengo lake alale naye kinguvu. Lakini Yusufu akaanza kukemea, Yusufu akaanza kupiga kelele, e Mungu shuka nisaidie. Yusufu alikimbia, alichana nguo yake akaiacha pale. Sijui alichana, sijui alivua, lakini we jua Biblia inasema aliacha nguo yake pale akakimbia, akatoka nje. Lengo lake ajiokoe na dhambi ya zinaa. Mazingira ya urafiki na mtu wa jinsia tofauti, hata kama umeokoka kiwango chochote, hata kama ni mchungaji, ukisha kuwa na ukaribu na mtu wa jinsia tofauti, mjomba, andika umeumia. Dhambi ya zinaa inakimbiwa physical, kwa mwili tu wa kawaida, bila maombi wala sio kupambana katika ulimwengu wa roho. Nikasomea andiko la mwisho kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na ule mstari wa 22. Neno la Mungu anasema, lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafate haki, imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Mungu Bwana kwa moyo safi. Lakini zikimbieni tamaa za ujanani. Hasemi zikemeeni tamaa za ujanani. Ndiyo unaweza ukamwomba Mungu ili akupe mbinu na uwezo wa kuondoa wazo la zinaa kichwani, lakini tamaa zinaa yenyewe hautaomba ili ushinde, utaikwepa, utaikimbia. Kaa mbali na mtu wa jinsia tofauti na wewe. Wengi mmeumia, wengi ndoto zenu za kuwa watakatifu zimepotea kwa sababu mlijenga urafiki na mabinti, mlijenga na urafiki na vijana wa kiume, mkajikuta mnakotokea ni kwenye kuzini. Kwa nini? Kwa sababu mlijua hakutatokea chochote. Lakini Biblia inasema ikimbieni zinaa, ikimbieni zinaa. Kwa nini tunaizungumzia sana zinaa? Kwa sababu dhambi yote tunayoweza kuitenda, uzito wa dhambi ya zinaa na dhambi nyingine, utofauti wake uko hapa. Zinaa ukiitenda, Biblia inasema unakuwa umeitenda ndani ya mwili wako mwenyewe. Ukidanganya, hicho kitu ni kitu kiko nje ya mwili wako. Ukipiga mtu ni nje ya mwili wako, ukagombana na mtu ni nje ya mwili wako, ukaua mtu ni nje ya mwili wako. Lakini ukizini ni kitu nakuwa umekifanya ndani ya mwili wako. Hekalu la Mungu lenyewe linakuwa limehusika moja kwa moja kwenda kufanya zinaa. Lakini kwa nini dhambi ya zinaa ni kubwa sana? Kwa sababu ya prosesi yake. Kuanza kutongozana, kuanza kumtamani mtu, kuanza kuandaa mazingira, ukaribu, ukamtongoze, mkubaliane, mpromisiane, mpange mipango ya kwenda kuzini mpaka mkazini. Hiyo process ni ndefu sana. Halafu zinaa ikisha kaa kwenye ufahamu, namna ya utokaji wake sio jambo jepesi, ni jambo gumu sana. Ndio maana wengi unakuta wanaisha kujichua kwa sababu wazo la zinaa limeshindwa kutoka. Kwa sababu alishindwa kutoka kwenye wazo la zinaa, anaisha tu kujichua akidhani kwamba ndo njia pekee ya kujiridhisha, halafu Mungu anaikubali. Kumbe anaongeza ngome ya shetani kwenye mawazo juu ya ngome. Kwa hiyo kazi ya zinaa, ukubwa wa dhambi ya zinaa ni kwa sababu ya ile process yake ni kubwa, lakini hata ukishatenda kuiacha ni ngumu sana, kwa sababu ngome yake inajengwa katika ufahamu. Nadhani kwa ufupi katika maneno haya umejifunza kitu, ewe kijana. Ni wapi wewe umekwama katika zinaa? Wapi umekwama katika kujichua? Ni njia gani itakufanya utoke kwa wepesi katika kujichua? Basi uta comment hapo, halafu mimi nitakutafuta niweze kukushauri na kusaidia namna gani mimi nimetoka katika kujichua na kutoka katika mawazo ya zinaa. Neema Kristo iwe pamoja nawe, nikutakie wakati mwema.